Muttaqun. Uhadhirukum hadhiru nafsi ala an isyanu Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu an-ni'ma. Qala Allah tabaraka wa ta'ala afaman yahdi ila al-haqqi ahqqu an yuttaba'a amman la yahdi illa an yuhda. Ndugu zangu katika imani, leo tuko kwenye tarehe 21 mwezi wa Safar ni mwaka 1447 Hijria, ni sawasawa na tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 Miladia. Tunazungumzia mazungumzo mengine baada ya kugusia katika juma mbili zimepita fadhila za kutoa sadaka na vile vile tukazungumzia kuhusu adabu za sadaka. Kwa hivyo hatujamaliza kitabu sadaka, walakini tunaangalia masala mengine kidogo. Kwa nini mwanadamu au Muislamu anakataa kufata haki anapoelekezwa? Kwa nini mtu hataki kufata haki akiambiwa au akirekebishwa ama akipewa nasaha? Au ni kitu gani ambacho Muislamu baada ya kujua kwamba jambo hili ni la sawa akawa hataki kulifata? Swala, Muislamu akaambiwa kila aina ya fadhila za swala na hatari za kutokuswali, lakini ikawa pia haswali. Akaelekezwa kuhusu masala mengine, labda kutafuta ilmu, umuhimu wake na fadhila zake, na akajua na akaelewa, lakini pia akawa hataki kufuata. Yani almawani'u ittiba'u alhaqi, mambo gani yanamzuia mtu kufuata haki pindi anapoijua haki? Mawani'u qubul haki, vizuizi vinavyomzuia mtu asikubali jambo la haki, asikubali nasaha, asikubali kuelekezwa yale mambo ambayo anaelekezwa. Kwa nini watu wanakatalia katika Ukristo au katika ukafiri baada ya kuelekezwa ama baada ya kujua ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaman yahdi ila alhaqi, je, yule ambaye anaongoza kwenye haki, ahaqu ayutaba, ndio mwenye haki ya kufuatwa, ama la yahdi illa ayuhda, ama yule ambaye kwamba haongozi isipokuwa yeye anaongozwa. Wanasema wanavyoni, fahadha sual lilinkar, suali hili ni suali ambalo linapinga ya kwamba yule ambaye anaongoza kwenye haki ndiye anayefaa kufuatwa na wala sio yule ambaye anaongozwa. Anasema kwamba suali hili linapinga wa taubikh, na vile vile linakemea hii hali ya kwamba mwenye anafaa kufuatwa ni yule ambaye anaongoza kwenye haki. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yahdi ila alhaqi, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mitume wake ndiye ambaye anaongoza, anaelekeza kwenye haki. Wa huwa alhaqu ayutabaa, na yeye ndiyo mwenye haki sana ya kufuatwa. Warusul warasul salam, na mtume bwana juu yake kadhalika, huwa alhaqu ayutabaa, ndiyo ana haki ya kufuatwa. Wallahu alhaqu walquran haqu, na Mwenyezi Mungu ndiye ana haki ya kufuatwa, na vile vile Qur'ani ni kitabu ambacho kina haki sawa sawa ya kufuatwa. Ikhwata fil iman, sanaishu maa almawani'u alqubul alhaq. Mawani'u, tunakaa, tunaishi, tunazungumzia Vizuizi vinavyozuia mtu kukubali haki, asbabu ridda alhaq, sababu za kurudisha ama za kukataa haki pindi unapoelekezwa. Awalan, sababu zimetajwa na wanavyoni zaidi ya sababu 10, lakini tutaangalia sababu 3 au 4 kulingana na muda, hatutaki kupoteza muda mwingi. Awalan, min mawani itibai alhaqi, kwanza kabisa katika mambo ambayo yanapelekea watu wasikubali kufuata mambo ya sawa, wasikubali kufuata haki pindi haki inapowajia, anasema ya kwamba huwa ghurbatul haqi. Ghurbatul haqi ni ugeni wa ile haki. Ile haki ama lile jambo ambalo kwamba linafaa wewe Muislamu ushikane nalo ama umeelekezwa kwako ni geni. Waliona kwamba jambo hili mimi sijawahi kulisikia ama sijawahi kulishuhudia. Falhaqu rubama yakunu ghariban, na haki mara nyingi ikija inakuwa ni kitu kigeni. Jambo lolote ambalo kwamba ni la sawa, ni la kukuelekeza wewe, linakuwa ni geni. Kwa mfano, dini ya Uislamu ilipokuja, Mtume alipokuja na kalimatu tauhid, watu waabudu Mwenyezi Mungu mmoja, waache kuabudu masanamu, basi jambo hili ilikuwa kwao ni jambo ambalo ni geni. Yani rubama yakunu ghariban fi nnas, linakuwa jambo hilo ni geni kwa watu. Waqad dhakara Allahu hadha almawani'u liyakuna lana ibra. Allah subhanahu wa ta'ala, itembelee Qur'an, utakuta ya kwamba ametaja sababu hii ama kizuizi hichi kinachozuia watu wasifate haki mara nyingi sana kwenye Qur'an. Qala ta'ala mukhbiran, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja akitoa habari ma qala qaumu Nuh linabiyihim, kuanzia yale ambao walizungumza watu wa Nabii Nuh kumwambia Nabii Nuh, lamma jaa bihim bilhaqi, alipokuja kuwajia na dini ya haki, alipokuja kuwaelekeza katika jambo la tauhid, walisema kwamba ma hadha illa basharun mithlukum, hakuwa huyu Nabii Nuh, hakuwa huyu Nuh isipokuwa ni mwanadamu mfano wenu. Yuridu ayatafaddala alaikum, anataka kuonekana yeye ni bora kwenu, ya kwamba yeye ni mtume sana, anataka aonekane kwamba yeye ni bora kwenu. Walau sha Allahu la anzala malaika, na lao Allah angelipenda, angelitaka kweli kuleta mtume, angeleta malaika. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatujawahi kusikia habari hizi toka katika babu zetu waliotangulia. Hatujawahi kusikia ya kwamba ati Mungu ni mmoja abudiwe, katu hatujawahi kusikia. Ma sami'na bihadha, hatujawahi kusikia mambo haya. Qala Allah ala lisani Nuh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia, itembelee Qur'ani tu, anatuzungumzia kupitia kwenye ulimi wa Nabii Nuh. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Nuh anasema kwamba rabbi, e Mola, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewaita watu wangu kwenye dini ya haki, nimewaita katika jambo la sawa la dini usiku na mchana. Falam yazidhum du'ai illa firara, na haijawazidishia kuwalingania katika haki isipokuwa kukimbia, wakitoroka hiyo haki ambayo nawalingania. Wa inni, na hakika mimi, kullama da'awtuhum, kila nilipokuwa nawalingania, litaghfira lahum, ili upate kuwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wanaweka vidole vyao kwenye masikio yao ili wasisikie chenye nasema. Wastaghshaw thiyabahum, wanafunika nguo zao gubigubi, wanajifunika hivi, tia vidole kwenye masikio, wanajifunika nguo zao gubigubi. Wastaghshaw thiyabahum Wa asarru wastakbaru istikbara, wakaendelea katika ukafiri. Wasarru, wakaendelea katika ukafiri na mila zao za upotofu. Wastakbaru istikbara, na wakafanya kiburi cha kufanya, yani wakaendelea katika mambo ya kiburi. Anasema thumma inni da'awtuhum jiharan, kisha pia Allah, Mola wangu, nimewalingania jiharan, waziwazi, peupe peupe. Thumma inni a'lantu lahum, kisha pia mimi nikapaza sauti, nikawalingania kwa sauti. Wa asrartu lahum, na pia nimewalingania kwa siri, israran. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran, nimesema kuambia kwamba takeni msamaha kwa Mola wenu, yeye ni mwenye kusamehe. Qala ta'ala, wao wakasema kwamba ma sami'na bihadha, hatujawahi kusikia mambo haya, eti tuache kuabudu wale miungu ambao wametajwa kwenye Qur'an, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra Wadda Yaghutha wa Nasra, tuache kuabudu. Qala ta'ala falamma jaahum Musa, sasa akhbar za Musa anasema kwamba falamma jaahum Musa, na Musa kadhalika alipowajia Wanaisraeli biayatina bayinatin, na aya zetu za Taurati bayinatin, zilizo wazi kabisa. Qalu, walisema ma hadha illa sihrun muftara, huu ni uchawi ambao umezuliwa, ni uchawi tu ambao umezuliwa. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatujawahi kusikia mambo haya ambayo Musa anatuambia katika baba zetu waliotangulia. Na Muislamu vile vile ukimwelekeza jambo ambalo labda hajawahi kulijua, hajawahi kulisikia labda, ama labda hana elimu nalo, anasema kwamba sijawahi kusikia, nimeishi na Waislamu wapi wapi, sijawahi kusikia hii mambo, sijawahi kuona haya. Qala ta'ala, kumzungumzia Mtume Muhammad kizuru Qur'an, anasema kwamba Swad wal Qur'ani bidhikri, Swad, na ninaapa kwenye Qur'ani hii bidhikri, yenye mawaidha, yenye utajo. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, bali makafiri wale waliokufuru fi izzati, wako katika kujivuna na kujionaona, wa fi shiqaq, na wako kwenye upinzani, kila mara wanapinga. Kisha anasema nini? Kam ahlakna min qablihim, kam ahlakna min qablihim min qarnin, kam ahlakna, ni ngapi katika karne tumeziangamiza. Fanadau, zikapiga ukelele, wala tahina manas, na ikawa muda umepita, yani muda wao kuokolewa na ile adhabu umepita, au ile maangamizi. Waajibu anjaahum mundhirun minhum, wamestaajabu kwamba amewajia mtume mwonyaji miongoni mwao, Mwarabu miongoni mwao. Wakala alkafiruna hadha sahirun kadhabun, wakasema kwamba makafiri kwamba huu ni uchawi, huyu ni mchawi mrongo. Kwa nini ni mchawi ni mrongo? Mbona wanasema kwamba ajala al-alihata ilahan wahida, yani amejalia mwabudiwa Mola awe tu ni mwabudiwa mmoja. In hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu sana. Wantalaqu almala'u, wakubwa katika hawa makafiri wakaondoka, minhum, wakaambia watu kwamba animshu wasbiru ala alihatikum, animshu, nendeni nyinyi na mdumu na ibada zenu za miungu, msisikilize yale ambayo Muhammad anawaambia. Kwa nini? Ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah, hatujasikia haya katika mila zetu za wakati huu. In hadha illa ikhtilaq, hatujasikia haya.
Haya, hii ni katika mambo ambayo ni uzushi, ni urongo. Aunzila ilayhi dhikrun min bainina, yani yeye tu katika sisi ndiye ameteremshiwa wahi. Bali hum fi shakki min dhikri, bali hao wako na shaka na mawaidha ya Mwenyezi Mungu na utajo wake. Bal lamma yadhuqu al'adhab, bal hawajawahi kuonja adhabu yangu. Allah anasema wanapinga haya, hawajawahi kuyasikia, ni kwa sababu ya kwamba bal lamma yadhuqu al'adhab. Tembelea Suratul Swad upate aya hizo. Allah amezitaja hivyo vile waliokataa. Wa minal muslimina la yakbalu alhaqi, na katika Waislamu wako ambao hawakubali haki, hawakubali kurekebishwa na kuelekezwa njia ya sawa. La yakbalu alhaqi wayad'una lam yasma'u bihi qat, na wanadai ya kwamba sisi hatujawahi kusikia haya. Mtu akwambia kwamba mimi nimeishi Mombasa, nimeishi sijui wapi, nimeishi Mumias, nimekaa na Waislamu sehemu mbalimbali, sijaona hii, sijawahi kusikia hii, hii ni yake tu. Kwa hivyo kuona kwamba jambo lile ni geni, ile haki ni geni, inafanya watu wanakataa kuifuata. Qala, Mtume anasema kwamba bada ad-din gharibun, Uislamu dini hii ilikuja ikiwa ni geni, wasayaudu ghariban, na itarudi ikiwa ni geni. Fatuba lilghuraba, basi wape bishara njema sana wale ambao wataonekana ni wageni, yani wanaleta mambo mageni na kumbe ndio hiyo haki ambayo imekataliwa. Walihadha kathira minan nasi la yakbalu alhaqi liannahum lam yasma'uhu, na kutokana na haya wengi katika watu utaona kwamba wamekataa haki kwa sababu hatujawahi kusikia. Mimi sijawahi kuona. Hata wewe sasa hivi tu mlinganie mtu Uislamu akwambia, mimi sijawahi kuona hii dini ni geni kwetu. Kwa hivyo kizuizi cha kwanza cha watu kufuata haki ni kuona kwamba ile haki ni jambo geni. Wa minal mawani qubul haki, jambo la pili katika mambo ambayo kwamba yanamzuia mtu, yanafanya watu wasifate haki, wanasema kwamba huwa at-taqlidul abai wa millati as-sabiqa, ni watu kuwafata mababa na mababu zao waliotangulia na mila zao za kizamani, mila ambazo wamekuwa nazo tangu wazaliwe, ni mila hizo wameshikana nazo. Kwa hivyo mtu akawa anaogopa sana, nisipofanya hii yenye tulizoesha kufanya na mababu zetu, basi mambo yatakwenda pabaya. Faminan nasi la yara alhaqi illa yaqbalu wala yaqbalu alhaqi illa ma kana alayhi abaihim. Watu katika watu wanakataa haki, wanakataa kuifuata na kuikubali isipokuwa yale ambayo baba zao babu zao walikuwa wanashikana nao. Watamassaka yani bitauhid, wamekataa kushikana na tauhidi kwa sababu mara nyingi tauhidi inakwenda kinyume na mila zao. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na hawa watakapokuambiwa fateni yale ambayo Allah ameyateremsha, qalu, wanasema kwamba bal nattabi'u mawajadina alayhi abaina, bali sisi tunafuata yale ambayo tulipata babu zetu wakifanya. Katika ukoo wetu watu hakujawahi kuwa na Muislamu. Sasa mimi itakuwaje mimi Muislamu? Hiyo haiwezekani. Hii dini kwetu katika ukoo wetu haijawahi kutokea. Katika mila yetu kadha mawajina alayhi abaana awalau kana abaahum, hata kama baba zao la ya'lamuna shay'an, hawakuwa na ilmu, hawakuwa na jua chochote, wala yahtaduna, wala hawakuwa wameongoka, utawafuata tu. Yaani wewe hata ukisikia kwamba babu yako alikuwa akila kinyesi, wewe pia utakula, kwa sababu Hujui labda alikuwa ana upungufu wa akili. Utafanya kitu kwa sababu babu yako alikuwa akifanya kitu cha upotofu. Na hii ndio sababu watu wanakataa haki. Na unalingania mtu utakwambia kwamba mimi ni Muhammadia, nilisilimu Muhammadia, sasa kuacha Muhammadia. Na kuelekeza wewe katika njia haki, unaambia watu kwamba huko ndiko mimi nilisilimu, siwezi kuacha. Mimi mtu asema kwamba pamoja na kwamba mimi ni Muislamu, lakini pia mimi ni Mnyore, sasa kuacha yale ambayo Wanyore wanafanya. Itakuwa kwaje bwana, itakuwa kwaje mpaka nifuate mila bwana. Sisi kimila inakuwa hivi na hivi. Na anakataa kabisa, na huko anajua kwamba hii ni haki. Kwa hivyo watu wanakataa haki. Jambo la pili, kizuizi cha pili, kwa sababu ya kufuata mababu zao, taklidul a'ma, wanafuata kipofu kipofu tu, ya kwamba maadamu hiki ndicho ukoo wetu unafanya, hiki ndicho babu yetu walikuwa wakifanya, basi anashikana nao. Allah anasema kwamba awalau kana abaahum la ya'lamuna shay'an, hata kama babu zako walikuwa ni watu hawana ilmu, wala yahtadun, wala walikuwa si Waislamu, si waongofu, yani utafuata tu. Basi jambo hili ndilo la pili ambalo hupelekea watu wasifate haki pindi wanapofikiwa na haki. Haraka mina mamani atibai haki, katika vizuizi vinavyozuia Muislamu na watu kwa ujumla wasifate haki pindi inapowafikia, wanasema kwamba huwa su'batun taghyiri ma'aluf, su'batun taghyiri al-ma'luf, ni uzito wa kubadilisha mambo ya watu waliowazoea, mazoea. Uzito wa kubadilisha, kuchange katika mazoea yako yenye ulikuwa nayo au mambo ambayo mtu alikuwa anazoea. Utamwambia mtu jambo la sawa, lakini sisi tumezoea tu hivi. Sasa wacha tu tutaona vile tutafanya. Sisi tumezoea hii. Lakini yeye mwenyewe akikaa chini anaona kwamba kweli hii ndio sawa, jambo hili ndio la sawa la kihaki, lakini kwa vile mimi nimezoea, sisi tumezoea haya, inakuwa ni anawacha hiyo haki. Sema kama wal adat fa idha jaa al haqu taghyiru ba'd al umur al ma'luf, inapokuja haki mara nyingi sana itafanya mambo fulani ambayo watu waliyazoea kuyafanya wayaache ama yabadilike. Kama ulikuwa na tabia fulani, Uislamu umeshakuja unakuelekeza kwamba Uislamu tabia hii sio ama ni kinyume, umezoea nayo, unasema lakini mimi nimezoea basi, mimi nitafanya tu, mimi nimezoea, mimi bora Muislamu, mimi nimezoea. Kwa hivyo ada na mambo mengine kama vile albid'a fil janaza wa fi almaulid, kama vile uzushi ambao unatokea katika mambo ya mazishi, mambo ya matanga. Watu wamezoea vitu hivyo kufanya kwenye matanga, mtu akifa wamezoea kufanya mambo fulani fulani, lakini haki inapokuja ni kwamba jambo hili halifai, mtu akifa ni kadha afanye mambo haya na azikwe. Lakini itakuwaje bwana? Itakuwaje mtu akufa tu leo na anazikwa? Itakuwa kwaje? Itakuwaje tusichinje katika matanga fulani? Itakuwaje bwana? Sisi tumezoea lazima kupatikana hii na hii. Kwa hivyo unakuta kwamba jambo ambalo watu wamelizoea, jambo hilo linapelekea watu kutofata haki. Almawani'u alqubul alhaqi, jambo la nne ambalo ni haraka takucheleza watu, ambalo kwamba linafanya watu wasikubali haki, alkibru walijabu binnafsi walghurur walinadi, ni mtu kuwa na kiburi na kujionaona nafsi yake na vile vile kuwa na inadi. Mtu kuwa na inadi ni ya kwamba anajua hili ni sawa, lakini wacha nifanye, watafanya nini? So what? Wacha nione kutatokea nini. Mimi najua inafaa ni iwe namna hii, lakini mimi nafanya nione watanipeleka wapi. Hiyo ndio inadi, inaitwa inadi. Mimi nawacha alafu nione nini kitatokea. Falkibru yahmilu almuslim ila raddi alhaq. Kiburi Muislamu akiwa nacho katika moyo wake kinambeba kimpeleke katika hali ya kuacha kufata haki na kukataa kabisa kile ambacho anaelekezwa. Qala ta'ala, tembelea Qur'an, Allah anasema kwamba tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira ambayo kila mmoja hapa anaitafuta, janna. Kila mmoja anataka janna. Malengo yako kuja kuswali hapa, malengo yako ya kufanya ibada ni upate pepo ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndio malengo makubwa ya kila Muislamu. Kwa hivyo Allah anasema kwamba tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira, huo mji wa akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardh, tumeiandaa nyumba hiyo kuandalia wale ambao kwamba hawataki uluwan, ai kufanya kiburi katika ardhi, hawafanyi kiburi katika ardhi, wala fasadan, wala hawafanyi maasi ama ufasidi ama uovu, wala kwa lilmuttaqin, na mwisho mwema unawashukia wacha Mungu. Akasema kwamba al-ulu al-kibri, al-ulu ambayo imetajwa hapa, mtu kujiweka juu, maana kwamba ni kiburi. Walfasad, na ufisadi hapa, al-ma'si wa tark al-haq, ni maasi na kuacha haki kwa kujionaona na kwamba mimi ndio mimi. Qala ta'ala, hebu zuru Qur'ani tu. Utakapozuru Qur'ani utafika kwenye juzuu ya 15 Al-Isra. Utasoma kuanzia mwanzo, utakutana na aya hii, wala tamshi fil ardhi marha, usitembee kwenye ardhi hii marhan, kwa majivuno na maringo, fa innaka lan takhrika al-ardh. We nini sasa? Huwezi kuipasua ardhi hii. Fa innaka lan takhrika al-ardh wa lan tablugha jibala tula, wala huwezi kufikia urefu wa milima. Wewe una bounce bounce nini sasa? Unaringa kitu gani na wewe huwezi kuipasua ardhi hii na madaha yako? Wewe kiumbe kidogo sana wewe. Wakadhalika huwezi kufikia urefu wa milima. Kwa hivyo majivuno ni nini? Alkibru walfakhru walkhuyala, kiburi na kujifakhirisha na kujiona wewe ndio wewe, walinadi na kukataa mambo kwa inadi, walijab. Jaa fi riwaya anna Musa alayhi salam kana dhata yaumin yaidhu rajulun min bani Israil. Imekuja katika mapokezi ya kwamba siku moja Musa amekaa anampa mawaidha bwana mmoja katika wana wa Israeli bitaurat, anamwelekeza Taurati inasema hivi, kama vile uite mtu umkalishe chini umwambie kwamba Qur'an inaelekeza hivi, Allah anasema kadha kadha kadha. Anaelekezwa yule jamaa, fanya hivi, acha haya, fanya haya. Jamaa huyo anaelekezwa, hataki kufata ile haki. Wakana rajulun yatakabbar, yeye mara anafanya kiburi, wayufakhiru nafsa, na anajifakhirisha nafsi yake, yani bilijab, anajifakhirisha nafsi yake. Wakana yadhkuru ajdadihi, na akawa anataja mababu zake. Unaniambia nishikane na swala, nikae chini nisome, unaniambia nifanye kadha, wewe unijui, kumbe mimi ni fulani wa fulani, Ulikuwa unajua fulani yule? Mimi ndio mjukuu wake mimi. Mimi ukoo wetu ndio kadhaa. Mimi yule waziri ni kazini yangu. Mimi fulani, ulikuwa unamjua chifu fulani? Basi huyo alikuwa ni mjomba wangu. Huyo alikuwa ni baba yangu. Akawa anamtajia mababu zake kwa kujifakhirisha kwamba mimi natoka katika ukoo wa watu wakubwa sana. Unaniambia nini? Anakataa kufuata haki ambayo Musa anamwelekeza. Anasema kwamba akawa anataja babu zake ala jihati alhijab, katika hali ya kujisifu. Vile wewe ukae chini tu uanze kuambia watu ukoo wako, lakini unawaambia katika hali ya kuambia kwamba wewe si mtu mdogo. Mimi naita fulani, mtoto wa fulani, fulani ambaye alikuwa ni fulani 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 fulani, kisha unamtajia na kuwapa vyeo wale mababu zako vile walivyokuwa. Walfakhru, na kujifakhirisha. Fanazala Jibril alayhi salam, hapo hapo Jibril akateremka kumteremkia Musa. Faqala ya Musa, akamwambia e Musa, qul li sahibuk, mwambie huyu mwenzako ambao unamwelekeza naye anakutajia mababu zake, annahu qad dhakara tis'un min ajdadihi, ameshakutajia mababu zake tisa, kulluhum fi nnar wa huwa ashiruhum. Mwambie kwamba hawa mababu zake wote tisa, kulluhum, wote fi nnar, wa huwa, na yeye ashiruhum, ndio wa kumi wao. Kwa hivyo hakuna kitu anakuringia nacho hapo. Wale ambao anakutajia mababu zake wa kadha kadha kadha, kulluhum fi nnar wa huwa ashiruhum, na yeye ndio wa kumi wao, kwenda kujaza hiyo hisabu. Qala ta'ala wa qala Musa, Musa akasema inni udtu bi rabbi wa rabbikum, mimi najilinda kwa Mola wangu mimi na Mola wenu, min kulli mutakabbirin, najilinda na kila vitimbi vya mwenye kiburi, kila mwenye kiburi chake mimi najilinda kwake. La yu'minu yaumul hisab, wale ambao yule ambaye kwamba anafanya kiburi na wala haamini siku ya hisabu. Si tu sikiliza mambo ya watu kukataa haki kwa sababu ya kiburi. Mwingine anarekebisha kutawadha, si hivyo, hawaanzi na mikono, wanaanza na uso kwanza ndio kuja kwa mikono. Ni msilimu kwenyewe kwenyewe ndio wapi? Ati Mombasa. Alisilimu Mombasa. Hata wewe kama umesilimu Maka, lakini umekosea katika kutawadha, tunakurekebisha. Sasa hicho kiburi hicho. Mimi silimu Mombasa na wewe umesilimu Maka kabisa, au umetoka katika ukoo wa Mtume, lakini umekosea katika kutawadha, tutakurekebisha. Amekataa kuelekezwa haki kwa sababu yeye amesilimu Mombasa na mwenye anamrekebisha alisilimu Luanda. Ma rawahu Muslim an Abi Salmata bin al-Aqwa'i, Allah aradhi naye, anasema kwamba anna rajulan akala inda Rasulillahi sallam bishimalihi, mtu mmoja alikula mbele ya Mtume na mkono wa left, na kula pamoja na Mtume, lakini yeye anakula na left. Na tunajua maadili ya sawasawa, unafaa ukule na mkono wa kulia, right hand, lakini yeye anakula na mkono wa kushoto. Faqala, Mtume akamwambia kwamba kul biyaminika, kula na mkono wako wa kulia, usikule na kushoto. Qala la astati, siwezi. La astati, siwezi. Si ati kwamba labda mkono wa kulia ni mgonjwa, lakini kwamba hawezi. Mtume akamwambia kwamba la stata'ta, na wala hutoweza kula kwa mkono wa kulia, siwezi, fanya vile unavyofanya. Kwani akamwambia nini? La stata'ta wama mana'u illa al-kibru, na hakuna kitu kilimkataza kilimzuia asile na mkono wake wa kulia vile alivyoelekezwa na Mtume isipokuwa ni kiburi. Wewe unaniambia nini? Kwani wewe ndio nini? Chakula hiki kinaenda kwenye mdomo wako kama ni wangu, unaniambia nikule na right hand nini? Siwezi. Fanya utakalofanya. Mtume akamwambia kwamba la stata'ta, na wala hutoweza. Yaani utatamani utumie huu mkono wako wala hutoweza. Inasema hivi, qala fama rafa'aha illa fi, hapo hapo mkono uling'ang'ana, yani ulipata ganzi ukapooza. Hakuwahi milele kuinua mkono huo kupeleka mdomoni, aliendelea kula na left mpaka mwisho wake. Mtume alimwapiza kama la stata'ta, na wala hutoweza. Hakuwahi kufanya hiyo, kuinua mkono wake sababu ilikuwa ni kiburi. Anasema Imam Nawawi ya kwamba fihi, anasema kwamba jazaan liman radda alhaqi mutakabbiran, haya ni ndio malipo ya mwenye kurudisha haki, kukataa haki kwa sababu ya kiburi, kiburi chake. Wajawaz adduau ala man takabbara, na pia hadithi hii inajuzisha ama inaruhusu kumwapiza ama kumwombea dua mbaya yule ambaye anakataa haki kwa kiburi. Wataraka alhaqi amdan, akawacha haki amdan, makusudi, fanya unavyofanya, nipeleke penye unaona, mimi sifanyi. Utamwapiza huyo. Qala asalafu, wanasema asalafu waliotangulia wema, inna awala dhanbun usiya bihi usiya Allahu bihi, dhambi la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu aliasiwa, makosa ya kwanza kufanyika, maasi ya kwanza kufanyika kumfanyia Mwenyezi Mungu, anasema kwamba alkibru, ilikuwa ni mambo ya kiburi. Kwa nini? Kwani yeye tunapata wapi? Tembelea tu Qur'an. Qala, Allah anasema kwamba wa idh, kumbuka, qulna lilmalaika, kumbuka tulipoambia malaika, usjudu li Adam, sujudie Adam, fasajadu, wakasujudu, illa iblis aba wastakbara, isipokuwa Ibilisi alikataa na akafanya kiburi. Allah alipomuumba Adam akamwelekeza, akamfundisha majina ya kila kitu, mimea, wanyama na viumbe vyote. Akawaambia malaika wataje, wakasema hatuna ilmu. Akamwambia Adam ataje, Adam akataja majina hayo. Kisha Adam akawaamrisha malaika wasujudu, kumsujudia Adam sijida ya taadhima ya kumtukuza. Wakasujudu malaika, miongoni mwao akiwa ni Iblis. Iblis aba alikataa, wastakbar, na akafanya kiburi, wakana minal kafirin, akawa miongoni mwa makafiri. Kata, mimi umeniumba kwa moto na huyu kwa udongo uliovunda, nisujudie udongo. Anaona kwamba moto ni bora kuliko udongo, lakini kwa kusema kweli udongo ni bora kuliko moto. Moto hawezi kuwa bora kuliko udongo. Udongo ndio kila kitu, kila kitu ni udongo, kila kitu, majumba na nini, kila kitu kutoka na udongo, haiwezi kuwa bora. Lakini katika fikira zake nasema kwamba fal iblis asa Allahu bil kibri, Iblis alimuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kiburi. Ma rawahu Muslim min hadithi Abdullah bin Mas'ud qala, anasema Mtume amesema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharatin min kibrin, haingii peponi yeyote ambaye katika moyo wake kuna punje, kuna crystal kidogo ya kiburi. Faqala rajulun, mtu mmoja akauliza, inna rajula, hakika mtu fulani, yuhibbu ayakuna thawbahu hasana wa na'luhu hasana, kuna mtu anapenda nguo zake ziwe clean, mzuri, maridadi, safi, na viatu vyake viwe vizuri safi. Qala, Mtume akamwambia kwamba inna Allaha jamilun, Mwenyezi Mungu pia ni mzuri, yuhibbu jamala, anapenda vitu vizuri. Kana kwamba alijua, alikuwa anaona kwamba mtu kuvaa nguo nzuri safi ndio kiburi, lakini la, Mtume akampa nguzo mbili za kiburi, akamwambia kwamba alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kukataa haki na kudharau watu, ndio kiburi. Utakapojua tu haki hii ukaelekezwa ukakataa, hadha huwa alkibru wa ghamtu nnas, na ukadharau watu. Ataniambia nini huyu nani? Ana nini huyu nani? Atanipeleka wapi? Wa ghamtu nnas. Batrul haqi daf'u wa raddu ala alqa'il, kuzuia, kukataa na kuregesha maelekezo ya mwenye anakuelekeza. Tarkul haqi wa huwa ya'lam, akawacha haki na ili hali anaijua kwamba hii ni haki. Ikhwata fil imani lamma takabbara, limadha tatakabbar, kwa nini unakuwa na kiburi? Wewe una nini? Huangalii umetoka wapi wewe? Huangalii material yako, malighafi yako, umeumba kwa kitu gani? Sasa unafanya kiburi nini? Ihdhar, kuwa na tahadhari. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yakulu, kwa sababu Allah anasema kwamba utahadhari, anasema kwamba iyasha yudhihibukum, akitaka Mwenyezi Mungu yudhihibukum, atakuondoeni nyinyi, wa yati bi khalqin jadid, na atakuja na viumbe wengine wapya. Wewe ni nini? Akitaka Mwenyezi Mungu yudhihibukum, atakutoeni nyinyi hapa, kisha wayati bi khalqin jadid, na atakuja na viumbe wengine wapya sana. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hayo kwa Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa. Ati kutoa nyinyi na kuleta wengine, hiyo kwake hawezi kushindwa. Fa alayka an tamassuku bihaqi idha arafa, ni juu yako Muislamu, shikana na haki pindi unapoijua, unapoielewa, unapoifahamu. Wala takun minal mutakabbirina, siwe miongoni mwenye kufanya kiburi. Fatuhlik, ukaangamia fi dunya al akhirah, katika dunia na akhirah. Fala takabbar bimalika wa manzilika wa ilmuka, usifanye kiburi kwa sababu ya mali yako ama cheo chako au ilmu ulionayo. Falilmu thalathati ashbar, elimu ni shubiri tatu, ni bahari yenye kina vina vitatu. Man dakhala fi shubri al-awwal, anayeingia katika ilmu katika shubiri ya kwanza, takabbar. Mtu akisoma kidogo tu anakuwa na kiburi, yani akinusanusa tu harufu ya ilmu anaanza kuwa na kiburi. Wa shibri thani, na idha dakhala, anapoingia katika shibri ya pili, tawadhu, akizidi kusoma akazama katika ilmu kina cha pili, anakuwa mnyenyekevu, na kuwa unaona mtu huyo ni mnyenyekevu. Wa man dakhala shibri thalith, na yule ambaye kwamba anaendelea kuzama katika ilmu akaisoma kabisa, basi huyo mtu alima annahu la ilma lah, anajiona kwamba hana ilmu, kumbe mimi sijui. Wataadhau kullu tawadhi, na humfanya akanyenyekea unyenyekevu wa kila aina, akanyenyekea. Wala yakunu mutakabbiran, wala hai mwenye kufanya kiburi ala alhaki, kufanya kiburi haki. Falkibru rubama yurathu alfaqra, kwa sababu kiburi zama zote inazaa ufukara. Wako watu tu wanaishi katika hali ngumu kwa sababu ya kiburi. Njoo unifikie hapa, niko na shilingi 100 nitakulipa. Unanionaje? Mimi nikuje nikufikie, wewe unanichukuaje? Na ili hala nataka hiyo 100. Kiburi hicho kimemfanya akose hiyo riziki. Na wengine, njoo unisaidie kuuza hapa mandazi, wewe unanichukuaje? Hivi mimi nikae chini nianze kuuza mandazi, watu watanionaje? Ah, Yesu siwezi. Hiyo kiburi hiyo. Na mingi. Na wengine wanakula kiburi kwa sababu ya wanakula matawi kwa sababu ya kiburi. Hataki kuelekezwa labda na mwajiri wake na kadhalika, ikampelekea akawa akaachishwa kazi, ikawa ni ndio chanzo cha mateso na hali yake ngumu. Kutakabari. Nibebee huu mzigo nifikishe pale.
Huyo naye ananichukuaje? Au hata kama sio hivyo, akafanya kazi akapata shilingi 50, mimi siwezi kufanyia hiyo pesa, lakini angevumilia na hiyo 50, kesho nyingine 50, ile wacha nimuongeze kuwe 100, hivyo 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 ikaendelea. Lakini kwa sababu kiburi alitaka nyingi, kila mwenye anataka kumuita kibora, huyu anataka pesa mingi, mimi sina pesa mingi, acha nitafute fulani ndiye atakubali ile pesa yenye niko nayo nimlipe. Azunguke watu, mbona muiti kwenye kibara? Mimi sina cha kulipa. Wewe unataka 500 kwa siku, mimi niko na 200. Nini hiyo inapeleka hali hiyo? Ni kiburi. Sema kwamba inarithisha ufukara waljahalu na ujinga pia. Kiburi kinafanya mtu anakuwa mjinga kwa sababu ya kwamba kaa chini usome. Mimi niko busy, niko na time, sina time ya kukaa chini kusoma. Niko na mambo kadha kadha kadha. Nini kama sio kiburi? Watoto nionaje mimi nimekaa nasoma? Wadhiqul aish inaleta kiburi, kinaleta ufukara, kinaleta ujinga, kinaleta dhiki ya maisha. Fa alayka tawadhu wala takabbar, ni juu yako Muislamu kunyenyekea wala usifanye kiburi. Tutakoma hapo katika haya mambo manne. Inshallah taala tutaendelea katika mambo yaliyobaki. Astaghfirukum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'di, fa ya ibadallah usikum wa nafsi faqad fazal muttaqun. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad warda allahumma an khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru 'azima yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wasqulu fadlan wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله. استووا فاستقيموا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullah.